Mpenzi mtazamaji wa mitandao ya kijamii, siku ya leo utaona kile ambacho kimeendelea kati ya Gigy Money pamoja na T Hair Collection. And of course wamekuwa na mrumbano kidogo hivi karibuni, na hatujui sababu ni nini, labda ni mambo yao tu ya kiuchumi na nini, lakini sio swala kubwa sana, ni mambo ya kawaida tu kwa wana mitandao kugombana, wakati mwingine kurushiana maneno ya hapa na pale. Sasa story ambayo mimi ninayo nataka nikusanue nayo ni kwamba Official Nai yeye ameamua kuweka wazi namna gani ambavyo yeye pia ana mind Gigy Money. So yeye ameenda mbali kusema kwamba Gigy Money sio smart, yani Gigy Money sio msafi kabisa. I don't know anamaanisha usafi gani, lakini anamwambia kwamba jitahidi kuwa msafi unapoenda kuoga, sugua makwapa nini. So mambo ni mengi ambayo ameweza kuyazungumzia Official Nai, ukizingatia hawa watu nyuma walikuwa na ugomvi, lakini nikukumbushe tu baada ya ukiangalia hii video ya Official Nai, kuna vitu ambavyo Gigy Money alizungumza kwamba yeye amependwa hivyo hivyo na uchafu wake, kama ananuka kama bahari. Inawezekana wapenzi wake wamependa ile harufu ya yeye kunuka kama bahari, so inawezekana yakawa bahari alafu wapenzi wake ama maex zake ndio samaki. So unaweza kuona connection ya hao watu wanavyokuwa karibu hivyo. So far so good. Nimekuwekea video hapo uweze kumsikiliza Official Nai kile ambacho amezungumza kumhusu Gigy Money. So mimi naitwa Kasamalu Chi, tusikilize alichokisema Official Nai.
Baby girl, bado nakusisitiza swala la usafi. Ukishakuwa msafi ndo nitakuja kubishana na wewe, lakini sasa hivi nakufundisha usafi. Ukiamka asubuhi, muombe Mungu akuondolee chuki, maana unagombana sana na watu, kila mtu unagombana naye, kila mtu unatukana naye. Cha kwanza. Cha pili, amka uoge. Amka binti, kaoge. Sio ukiamka asubuhi unachukua tishu unajifuta unaenda saluni. No. Watu wanaogopa kukwambia kwa sababu una mdomo mchafu. Acha uchafu, kaoge. Na nishakupa ofa ya scrub dukani kwangu. Ilo duka unaolisema hujawahi kumiliki hata kibanda cha chips. Sawa. Amka, fanya maombi, Mungu akuondolee roho mbaya ulionayo juu ya wenzako.
Ila hiyo ya mwisho. Mimi kunuka mwenzenu yule, basi yule baba atakuwa anapenda shombo. Si kana kweli nanuka. Usikute baba anapenda ng'onda. Usikute mimi bahari baby, yeye mwenyewe ndo fish. Penda kaa. Sisi tuna biashara za kufanya kwa kweli jamani. Kwa nini ufanye biashara? Kwa nini uamke asubuhi? Kwa nini ujitese? Kiingereza hawajui wale. Tatizo mimi niliking'ang'ania sana. Yaani shule sikuhangaika sijui na business contraction sijui nini. Mimi baby English. Niliona kabisa future is English. So this time you are trying to talk to me. Mimi na communicate, naweza ku communication. Na mabetuani. Nimebora tumio hela. Endeleeni kuni insult. Ananiambia that girl, that girl.